Na hayo ambayo tutakuwa tunayachangia pia zaidi, hebu tupate kauli ya naibu rais William Ruto kuhusiana na uhasama wao na Raila Odinga. Tena turudi na mdahalo wetu hapa.
Unajua mimi nilikuwa ODM na nikafukuzwa ODM, nikapelekwa kotini, vile hawa kina Aisha na Dori wameandikiwa barua, hata na mimi niliandikiwa barua. Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bwana. Ati wanajipanga huko porojo, fitina, oh, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo msahau kabisa. Muende mtafute kazi ingine ya kufanya. Hiyo haiwezekani. I want to categorically state that we have no space for gossip and propaganda and conmanship in our party and in our government.
Naam, na baada ya hayo Raila Odinga pia naye alimjibu Ruto. Hebu tusikize tupate muktadha.
Nimeona tumeanza vita dhidi ya ufisadi. Na hiyo vita dhidi ya ufisadi ndio inaleta ile mtetemeko. Maana watu wanapiga kelele, wanabweka kwa sababu ya ile mtetemeko ya vita dhidi ya ufisadi. Wanaogopa. Hiyo ndio sababu. Na mimi nimesema kama wewe hujua wewe huna hatia, unaogopa nini? Usiogope Raila. Hataki kitu ya mtu. Mimi nataka kuona mema kwa Wakenya wote.
Naam, kauli zao hizo zinakwenda moja kwa moja, na pia kumbuka uhasama huu pia uliletwa kwanza kabisa wakati Raila Odinga alipendekeza hii kura ya maamuzi, na pia ikaonekana inaleta tumbo joto kwa ule upande mwingine wanaomuunga mkono William Ruto. Wasemaje kauli zao, Mheshimiwa Rahimu?
Kwanza, joto la referendum ndio nasema inasababisha hii maneno, lakini tuwauliza referendum, tuko tayari?
Ehe.
Tumetoka uchaguzi juzi, hata mwaka moja haijapita, na tunataka kuenda uchaguzi tena, tugawe nchi yetu tena. Hatuwezi kukua tunakuwa kwa wakati mwaka nenda mwaka rudi kufanya siasa za uchaguzi peke yake. Wacha tufanye maendeleo ndio tuweze kufanya hiyo kazi. Ya pili, naibu rais Ruto amesema kwamba kuna mpango wa kujaribu kumfurusha kutoka kwa Jubilee. Hii handshake mpaka wa leo tunajua handshake iko, tunakubaliana naye, lakini hatujaelezwa kikamilifu na viongozi wetu kwamba handshake ilikuwa inamaanisha nini. Handshake haikuwa inamaanisha ni referendum. Handshake vile sisi tunajua kama Jubilee wajumbe ni Kenya iendelee vizuri, tusikuwe na ufurugu na tufanye kazi ndio tuweze kufanya the big four. Lakini kama ni handshake itakuwa ni ya kufuruga mtu kutoka kwa Jubilee ndio aweze kutafuta chama yake, hiyo haitawezekana.
Lakini hakuja toka kauli ya Mheshimiwa Raila Odinga kwamba Ruto nataka nikutoe. Alafu pia ilisemekana hata Raila Odinga kwamba makubaliano yale yalikuwa kati yake na Uhuru Kenyatta, ile handshake katika mabano kama wanavyoita, haikuwa wabunge na viongozi wengine wajue undani wake.
Lakini kama hatutajua handshake ilikuwa inamaanisha nini, mpaka tujue ndio tuweze kupeleka mbele. Ndio tunasema tunangojea hiyo Building Bridges itueleze ni kitu gani wanapanga. Ndio lazima itakuja bunge tuipigie kura kama tutaikubali ama tutaikataa, lakini kwa wakati huu acha tufanye maendeleo.
Naam, shikilia hapo hapo. Wacha nimlete pia Joy Brenda Mdivo ambaye ni wakili mchanganuzi yako katika studio zetu za afisi ya katikati ya jiji la Nairobi. Joy, hujambo? Karibu. Malumbano, kura ya maamuzi, wataka kunitoa, kwa nini ulinifukuza kule? Haya yote tunasoma nini wewe kama mwanasiasa, mchanganuzi, mwanasheria?
The more the merrier.
Na Lofty kwa kunikaribisha katika kipindi chako cha leo. Kwangu mimi kitu ambacho ninaona ni kwamba wanasiasa wamezoea, wana mazoea fulani Tukiangalia katika historia ya Kenya, tukiangalia ile process tulianza nayo ya kubadilisha katiba mwaka 2012, 2002 tulikuwa na kura, 2005 tukawa na referendum ya kwanza, hiyo ikaja ikazaa Orange Democratic Movement. Tukakaakaa kidogo, watu wakaenda kura kama wamepata moto, wamechangamsha watu tuseme. Tukakaakaa kidogo, tukafanya uchaguzi, halafu kukakuja sasa hii kura nyingine ya mbili ya 2010. Kutoka katika hiyo tena wakajenga momentum tena kuwafikisha katika uchaguzi wa 2012. Sasa tunaona kwamba tumemaliza kura nyingine tu mwaka uliopita. Na kwangu mimi ni wanasiasa wanatafuta mbinu ya kutuchangamsha tena katika referendum nyingine, wakitafuta momentum ya kufika katika kura za 2022. So kwangu mimi sione kama hawa kweli wana Wakenya katika maarifa ama wanatuangalia sana, wana manufaa ya Wakenya. Kwangu mimi ni wanasiasa kujitafutia mbinu ya kutengeneza momentum ili wakienda katika kura watu wamechangamka, watu wamegawanyika, kila mtu yuko na mrengo wake. Maana sasa kama kila mtu ametulia, mwanasiasa wajua hana chochote la kusema, sasa ni kutulia tu. Kwa hivyo lazima atafute msisimuko. Kwangu mimi ukiniuliza kura za hizi tunazosikiza vurugu kwa sasa hivi, ndio wanasiasa kutafuta kitu ambacho watachangamsha Wakenya nacho.
Joto hili la kura ya maamuzi lilikuwepo likatulia kidogo punde tu baada ya ule mkono wa heri tarehe 9 mwezi Machi. Sasa hivi joto limeibuka tena. Tumeuliza wengine, je, ni wakati Rais Uhuru Kenyatta asimame azungumzie uhasama kati ya Ruto na Raila?
Wajua hii handshake, watu wale wawili walikuwa wanaelewa kuna nini walizungumzia, ni rais na mheshimiwa Raila. Sisi wengine hatuna habari handshake chanzo chake kilikuwa nini, madhumuni yake yalikuwa nini, na mahali inaelekea ni wapi. Haya wakatuambia wacha tutengeneze hii building bridges, watatueleza. Wakatengeza building bridges, wakatuambia ni akina nani wako ndani, lakini hadi wa leo building bridges hakuna lolote ambalo wamewambia Wakenya kwamba handshake inasema hivi. Kwa hivyo sisi sote tunabaki tukisalia tukidhania tu. Kwangu mimi rais inabidi ye mwenyewe achukulie, atuambie haja yake ni nini. Anataka kupigana na ufisadi, anataka kubuild bridges, au anataka kufuata big four? Maanake akijaribu kufuata yote atapoteza yote. Kwa maana mali tumefika sasa kama nchi tunafurahia ndio kuna amani, lakini katika kisiasa hakuna mwelekeo. Hata wale ambao wanamfuata Honorable Raila hawajui wanaelekea wapi, wale wanamfuata Rais Kenyatta hawajui wanaelekea wapi. Kwa hivyo kwangu mimi ingelikuwa ni kuna manufaa kama wawili hao wangetuambia hii handshake tulikuwa tunataka tutekeleze jambo moja, mbili, tatu, nne, na hivyo hivyo tukiunganisha na vile tumezungumza, tumemsikia Honorable Ruto akizungumza, ni kwamba huko ndani haikosi kuna vurugu fulani. Sisi bado pengine hatujaiona, pengine wenyewe wanajua wanakanyaganya wapi. Ndio kwa maana Honorable Ruto ameona heri niseme bwana nimefinywa upande huu na nagandamizwa kuliko tusubiri tuone ala kumbe maneno yametibuka. So kwa mimi naona huku chini kuna vurugu ambayo inaendelea na inabidi watoke wazi waseme tuelewe.
Aha. Na mshikilie hapo hapo Brenda, turudi kwako, wacha kidogo tupate kauli za Mheshimiwa Nimroda. Je, ni hii kura ya maamuzi ambayo imechipuka na kuibuka tena ambayo inaleta lile joto kule ndani, ama ni huku kwamba mmoja anahisi anafukuzwa hivi karibuni?
Chenye kinaendelea ni kura ya 2022 kwa sababu Raila anaona alishindwa 2017, sasa mpaka alijipackage for 2022,
Kwa hivyo haya yote ni mwaka 2022.
hakuna jambo lingine pale, na ndio naona Rais Kenyatta yeye already anajua ana serve muhula wake wa mwisho, ana maneno sana na ndio naona Raila anaona kuna nafasi kwa sababu pale unajua saa hizi Rais Kenyatta alikuwa anaendelea, alikuwa anaomba kiti ya rais akiwa rais. Sasa 2022 wenye watakuwa naomba kiti ya urais hakuna mwenye atakuwa rais, wote watakuwa ni watu ambao labda ni deputy president, lakini atakuwa na leverage kidogo kuliko Raila. So Raila ndiye amepanga mahesabu mapema asipatie Ruto leverage ya kuwa deputy president, Raila kama sio kitu mahali, ndio wote wakuwe na some status ya kuwapea leverage ya kuingia kwa urais.
Naam.
Na ndio umesikia yule madamu na ameongea kitu ya busara sana. Ukiangalia wakati wowote tuko na nafasi ya kwamba wakati Rais Moi alikuwa anaenda, kulikuwa na ule mfurugano wa multipartyism, wakapata momentum ya kutoa KANU, Kibaki akashinda.
Naam.
Ikaendelea Kibaki akienda hivi, kura ya 20 Nadhani 2007 wakaweka referendum tena 2004 ndio wapate momentum ya hiyo election inakuja. Hii ingine ikawekwa ndo sasa ikakuja kuingia. Katiba tumetengeneza 2010, promulgation 2010. Sasa hii ni 2018, 8 years imeharibika wapi? Tubadilishe nini? Ni jamaa tu anatafuta leverage ya kuja kupata kiti.
Ni mpangilio tu, ni mwanya na mbinu.
Ni mahesabu tu, ni calculations.
Ehe.
Ndio unaona kama vile timu ikicheza mpaka mashabiki wa kusaiki mtafute namna vile mtaleta msisimko katika timu yenu ndio mkuwe na nafasi nzuri ya kushinda.
Naam.
Ndio na ukiangalia Raila amejizunguka na wataalamu wa siasa, wataalamu wa kisheria. Si ati ni kitu haijafikiriwa psychologically, ni kitu imefikiriwa sana internationally. So ni mahesabu imechapwa pale. Shida hii mahesabu inachapwa mahesabu kubwa mpaka nchi yetu inakosa mwelekeo.
Naam, naam.
Na ndio umesikia hiyo madamu akisema ni sawa, rais anataka kuleta nchi pamoja, lakini pia hii mambo imeingizwa chini ya carpet. Sasa inaleta furugu. Sasa badala ya kuleta ile nchi pamoja ndio imefuruga zaidi. Mimi ningeomba rais aongee sasa. Na kuongea kwake na tunamwangalia, kwa sababu tunaangalia ni nani amesimama na yeye, nani hajasimama na yeye. Ni mami ni nani amefuruga nchi hiyo miaka yote. Rais Kibaki Uhuru yeye anataka kuleta nchi pamoja. Tunajua ni nani amefuruga nchi miaka yote. So aisema anataka kuleta nchi pamoja na asimame na mtu mwenye amefuruga nchi miaka yote.
Naam, asante.